Hali gani mtazamaji wetu wa Mandai TV, wacha nianze na maamkizi mema, asalamu alaikum. Na wale ambao nipende kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai, na leo tupo tena kwa ajili ya kuweza kukumbushana kwenye swala zima la nyota, na leo nataka nizungumzie wenye herufi ya F na R, wenye herufi ya F na R. Na hii napenda niwazungumzie tu kwamba wenye herufi hii namba yao ya bahati ni namba 6, na hawa nyota yao ni mashuke, nyota yao ni mshale. Namba yao ya bahati ni namba 6 na nyota yao ni mshale. Hawa watu matatizo yao ni kuhusu, wanataka sana kujua, yani wenye herufi hizi wanataka sana kujua matatizo yanayohusu ugonjwa, lakini pia yanayohusu ku drop, yani kushuka kwao kibiashara, na vile vile wanataka kujua sana mambo yao ya jinsi yalivyoharibika, mambo yalivyoharibika, na vile vile kuwa na wasiwasi mwingi. Wanataka kujua kwa nini tunakuwa na wasiwasi mwingi, lakini vile vile wanataka kujua kitu kilichopotea, je, kitapatikana? Ah, la. Wanasema kitu kilichopotea aidha kinaweza ikawa ni kitu ama inaweza ikawa ni biashara, yani biashara iliyopotea, ama inaweza ikawa na chombo chochote. Lakini vile vile na wanataka kujua sana mtu aliye mbali, lakini wana wasiwasi wa kitu kilichoharibika, wana wasiwasi na kuibiwa, wana wasiwasi na wizi, wana wasiwasi sana na kudhulumiwa. Haya yote yanawasibu sana hawa watu wenye herufi ya F na R. Na namba yao kama tulivyozungumzia, namba yao ya bahati namba 6. Labda niwaeleze tu kwamba kiupande wa kinyota, nyota zao zimevurugwa. Nyota zao za bahati zote zimevurugwa. Namba yao ya bahati ni namba 6, zimevurugwa, zimeshuka, ziko chini, na ndio maana kila wanachotaka kukifanya kinakuwa kigumu. Lakini hata yule ambaye mwenye fedha ana kiwango kikubwa cha hela, lakini anataka kufanya biashara, anashangaa biashara inasimama ama hela zinapotea, analazimika kuchukua fedha sehemu nyingine kuingiza kwenye biashara, lakini haoni mabadiliko, lakini kila siku anaingiza kinapotea. Na hii ndiyo tatizo kubwa hawa wenye herufi hizi za F na R. Lakini vile vile wanajitahidi sana kutoa, lakini watu hawajulikani kwamba wametoa. Na watu hawa wanahitaji vile vile kutembea, lakini bado wanaona haionekani kule kutembea kwao. Kama kwenye upande wa maradhi, magonjwa ambayo yanasumbua wanahitaji sana, wanasumbuliwa nao, wanahitaji sana kujitibiwa, yani kujitibu, lakini unafuu haupatikani kwa sababu nyota zao zimechezewa, yani nyota zao zimeshuka. Nikueleze tu kwamba nyota ndio mfumo wa maisha. Hata wanasayansi wameweza kuitawala dunia ama waweza kuijua dunia, mwenendo wa jua, mwenendo wa dunia jinsi ilivyo kutokana na sayari jinsi ambapo wanajua mwenendo wake, kwa sababu ndio maana wameweka satellite juu ya anga kwa ajili ya kuweza kujua hizi sayari jinsi zinavyokwenda. Ndio maana utakutana kuna sayari ya Jupiter, kuna sayari ya Mars, kuna sayari ya Neptune, sayari ya jua. Hii zote ni nyota kwenye upande wa unajimu, lakini kwenye upande wa kisayansi wanaita hizo sayari. Kwa hiyo ili uweze kujua maisha yako, ili uweze kujua mwenendo wako wa maisha, lazima uweze kujua nyota yako jinsi inavyokwenda na jinsi inavyochezewa. Kwa hiyo wewe ambaye mwenye hii nyota ujua wazi kabisa inachezewa, na ndio maana mipango yako mingi inaendelea kuharibika. Sasa majibu yake yakoje? Majibu yako hivi. Kwanza unatakiwa ungoje mpaka mtu wako aliye mbali arejee, aidha mume au mke ama rafiki aliye mbali ambaye ana ahadi na wewe kuja, lazima umsubiri afike. Na akishafika kuna jambo atakuelekeza, hilo jambo atakueleza, hilo jambo shuruti umsaidie, ndipo unaweza ukafanya jambo lingine, jambo lako likaenda vizuri. Lakini pia wazazi wanalalamika sana, kutokana na mwenendo wako, inawezekana aidha sio mzuri ama mwenendo wako hauwaridhishi. Kama wako hai, jitahidi sana kuwaridhisha yale ambayo wanayohitaji, na kama hawako hai, jitahidi sana kufanya maombi kuwaombea huko walipo, lakini pia kuwaombea ili mradi wasikie na waweze kufungulia yale ambayo yamefungika. Na kuhusu mambo ya biashara, biashara zako zimevurugika na ujitahidi sana kupambana ili mradi aweze kukaa sawa, kwa sababu upo uwezekano wa kuweza kushuka zaidi, upo uwezekano wa kuweza kufilisika, na hii itakuwa ni hatari kwako. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote, unahitaji msaada wowote, namba zangu naanza na alama ya kujumlisha 255 4 745 900 600. Mimi si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema.